And going straight into a second topic, tunauliza does the environment yenye uli grow up in ilikusaidia kukua what you are right now?
Nimelelewa Nairobi, sorry. Na what we experience like youth, tulikuwa tunafikiria just to go out, to have fun, to go happy. I didn't think about my future. I didn't think about my deep career. Like unaona mtoto ame grow up like ocha or in rural, ana work hard, ana work hard. Akikuja Nairobi, anapata akona future poa na kuna career poa. Lakini us, lot of us, kuna wale wanakuwa spoiled in urban.
Nimekulia Mombasa, Magongo hapo. Sasa ule mzazi nilikuwa ninaishi na nilikuwa niko naye alikuwa mkali sana. Sasa unajua most of the time tuko tu kwa nyumba, huwezi kwenda kucheza na watoto nje, maybe kama uko shule. Sasa kutoka shule straight kwa nyumba. Sasa alikuwa mkali sana. Sasa unajua unalelewa ukijua kitu hiki ukifanya hii mbaya, kitu hiki ukifanya mbaya. Sasa huoni mambo za nje vile imekaa.
Mimi nililelewa Kisumu na nililelewa pamoja na wazazi wangu wote, mama na baba. Nililelewa vizuri kwa sababu tulikuwa tukimaliza shule ama shule zikifungwa tunapelekwa ushago. Kule ushago tunaenda tunakutana na kazi huko, tunafundishwa hivi na hivi na hivi, nafaa mlime, si ati kukaa tu town tu nyinyi born town.
Me, I come from somewhere in Central. Na mi huona, mi hushukuru Mungu venye sasa nilizaliwa huko, cause ya the things mi huona yananisaidia mpaka saa hii. Yeah, kuna watu wako hapa, mi hulingana nao, nikijilinganisha naona, hai, mi I cannot do such things. Lakini sasa ni kutoka huko kwenye nilitoka huko mashinani.
Mi nimelelewa ushags tangu nursery mpaka kumaliza shule. I think it's great because mi nikiangalia sahii maisha ya watu wenye walilelewa tao na mimi comparatively naona ni tofauti.
Kaa mi nimegrowia tu mtaani. First of all, mahali kama Kayaba, Lunga, kama Kayole.
But
So naweza sema kugrow mahali kama hapo hivo enyewe imenisaidia sababu unapata mahali pale unagrow na watu tofauti tofauti. Unaona mtu kama huyu amekuwa thugs, unagrow na watu wezi. So we mwenyewe una make mind. Nasema kama huyu jamaa amekufa sababu ya hii na ni mtu unajua. So we pia unajidisaidia, mi sitaki kukua kama huyo.
Mtu amezaliwa mtaani, eh? Of course life huko ni a bit different from kwa mababi, yeah? So hawa watoto wawili, do they have the equal chances ya kuwa successful ama?
The kids from the affluent families are more willing or capable to succeed in life because they do not face the challenges like the children from the downtown areas. They do not face those pressures in life. That doesn't mean if you choose upon yourself, you cannot develop your life.
Ubabini as in nikawa na get everything. Unaona walak maybe wewe ulikuwa umemaliza form 4 hauna pesa maybe ya kuproceed, lakini hao wako na pesa. Hata anaweza tolewa pa Kenya asome ng'ambo, after that arani afungulie kampuni yake, you see.
Unajua hawa mababi si wanataka starehe, wata do everything. Hata ndio unaonanga wako wana consume drugs sana because they've got money to waste. So hawezi waka advance as in unless mtu ako na akili yake.
Ladies and gentlemen, without any further ado, JBTV.
Matatu.
Timisa, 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 timisa maono yangu, timisa, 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 timisa.
Habari yako? Ako na nyumba mzuri sana. Ako mpaka na choo kwa mlango.
We, boss, unaona hii mali yote ni yangu.
Eh, nimeona. Eh, ni yangu.
And I don't like people look at my property.
Sasa huyo property ndio rafiki yangu ametafuta yeye sana. Ako hapo ndani.
It's trespassing. It's trespassing.
Eh, hii ni trespassers. Hii ni mtu looking at my property.
Hii ni trespass. Nitaita security.
Eh? Tuongee nje. Eh.
Nataka nikusaidie aje.
Eh, mimi natafuta kazi.
Uko na kitu inaitwa fisi.
Eh, sasa huyo sijui aliendaka wapi.
Fisi.
Huyo alitoroka kwao, hajawahi rudi, hajawahi rudi.
Fisi ile ya makaratasi, fisi makaratasi.
Oh, makaratasi. Unajua ukisema fisi kuna fisi wa ule konjei na kuna fisi ya karatasi. Sasa fisi ya karatasi Mimi iko na sandpaper, ako na manila paper, ako na tissue paper, ako na kaseta, nataka gani?
Common sense. Mimi nasema fisi ile hapo unaandika sijui ulifanya kazi, sijui kama referee, mara sijui experience, sijui hiyo ndo nauliza huko.
Kazi nimefanya mingi, nilikuwa referee, akamaliza referee, akakuwa experience, akamaliza experience, akafanya kazi sana.
Fanya hivi, fanya hivi. Unaona hii ni slaughterhouse ya kuku.
Ni slaughterhouse.
Sasa tuta imagine nini kuku.
Oh, na imagine.
Hebu kimbia ushike hiyo kuku. Imagine tu.
Oh, hii kuku yenye ana imagine. Sasa unaona mimi nimefanya hiyo kazi siku mingi, lakini siwezi sahau.
Kimbisha. Kimbisha kuku. Kimbisha kuku bwana.
Juu mimi ndio nilikuwa kwa oh.
Kimbisha. We kimbisha kuku. Kimbia ushike kuku. Ndio hiyo, imagine.
Na imagine.
Ndio hiyo, kimbia ushike kuku. Ndio hiyo. Ndio hiyo, imagine tu, imagine ndio hiyo. Ndio hiyo, imagine ndio hiyo. Ai, ndio hiyo. Kweli wajinga tu ndio wanaua.
Hata kama umegrow babini, lakini sasa ndio kama una ile akili sasa ya kujua kwenye unaelekea, kama una hatungoja sasa ushikwe mkono ndio nini, huwezi toboa maishani ukweli.
Yeah. Yeah, ni wewe.
Kwanza kama siku hizi venye
Yeah, na agree 'cause watu wa babi, they have money, they have everything. Lakini kwenye tumegrow Eastlands, unajua unaona life unakuwa hard working. Una think the way my mama amesuffer, sitaki kusuffer hivyo. The way my mama ameuza maybe hata mboga ndio nisome. Wengine, it's true. The way my dad amekuwa akienda hata kwa kanjo ndio nisome. You are trying, una think, yani una think big. Lakini babi atapewa everything, money, what. Ataona hata nikimaliza shule ni fail. At the end of the day, my dad atapay everything. My dad will pay what? My dad will pay school. My dad will give me money for business. Huh? But an Eastland child will think big, will always struggle, will be hardworking, will be hard, will be, yani ata grow in any environment, any environment, any food. Yeah.
Inategemea na environment yenyewe. Saa ingine naishi na hawa wababi na mi mwenyewe sijiwezi. Sasa hawa mababi unajua wako na kila kitu na mimi sina, inabidi mimi ni struggle hard vile nitapata my daily bread. Lakini hawa mababi unajua hata watoto wao wasome wasisome, hao wanaona tu baba ako na pesa, niende shule nisiende, baada ataendelea tu na kulipa. Lakini mimi nita struggle nione vile nitafanya, vile nitapata school fees ama vile nitapata chakula. Wale huwa hawajali. Unaweza ona mtoto wa mbabi ameenda shuleni, saa ingine anapewa school fees, anakula. Mzazi akienda shuleni anasema hajalipa, baada ataendelea tu na kulipa, lakini hao wengine mtoto ana struggle vile atapata, vile atasoma, ndiposa ajiendeleshe kwa maisha yake.
Maisha ya ubabe, maisha ya starehe, naweza sema ni starehe.
Hawajali.
Sisi huku una struggle sana mpaka usurvive. Wao hata mtoto asipoenda shule, unajua kila kitu ako nayo, anajua huyu mtoto future yake iko mahali fulani.
Sawa.
Wewe ule wako unajua huwezi save hata shilingi 1,000 kwa mwezi ati kwa akaunti yake. Hii 1,000 naipata mna consume yote. Sasa mimi naunga mkono kabisa.
Na in terms of personality, yani as a person, unaona environment ina affect?
Environment cannot affect my successful life or my successful way of life, because in any environment, I can say that whatever somebody has desired to do and has purposed to do in life, and you want to pursue it, you will do it in any environment, no matter what happens there, no matter what is going to happen. Whatever you have purposed in life, that is what you are going to take.
Look at the success stories of people wenye walitoka from very humble beginnings ama mashinani. The former president, Honorable Daniel Toroitich arap Moi, the late Professor Wangari Maathai, Peter Kenneth, Dick Wathika. These are the people who came out from the rubble and they made themselves and their personalities are people who we look up to. So what do you think? Hiyo ni maoni yao. We, back at home, you can still be part of the debate on our social network kwa Facebook, tuko kwa Matatu Sema Kitu, on Twitter at Matatu Kenya. You can send us your comments on 8398. Tell us what you think about the environment you live in and whether it affects your personality or your success. And also, how should men support their women when they're pregnant? I was your host, JB. Take care of yourselves and one another. I'll see you tomorrow.